Sio zito hata nishindwe kusikia. Anakusikia, mwambie. Kama haja yako ni mtoto, mwambie. Kama haja yako ni afya, mwambie. Kama haja yako ni kazi, mwambie. Kama haja yako ni mtaji, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Usinyamaze kimya, we mwambie Yesu, mwambie Yesu. Hata kama huna la kumwambia, mwite tu Yesu. Yesu, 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 jina lako kuaminiwa. Yesu, jina lako la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Mwite Yesu, Yesu, jina lako ni kuaminiwa. Mwite tena Yesu, Yesu, jina lako ni kuaminiwa. Mwite tena Yesu, Yesu, jina lako ni kuaminiwa. Mwite, mwite Yesu, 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 jina lako ni kuaminiwa. Yesu, jina lako ni kuaminiwa. Yesu, jina lako ni kuaminiwa. Mwite Yesu, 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 jina lako ni kuaminiwa. Mwite tena Yesu, Yesu, jina lako ni kuaminiwa. Mwite tena Yesu, Ni la kuaminiwa. Tunaliamini jina lako Bwana, tunaliabudu jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana, tunaliabudu jina lako Bwana, tunaliheshimu jina lako. Likitajwa jina hilo, likitamkwa jina hilo, linaleta miujiza, linafanya ishara, linafanya maajabu. Haleluya, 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 haleluya. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninawatawanya adui zangu. Sema kwa jina la Yesu, ninawahukumu adui zangu. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, chochote maishani mwangu kilichopandwa na adui zangu kinyauke kwa jina la Yesu, kiondoke kwa jina la Yesu, kiharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo maisha yangu yawe sawasawa vile yalivyokusudiwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa jina la Yesu ninaamuru leo mamlaka za giza zinazotenda kazi ninaziotosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaza ulimi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara, kila aliyelikimbilia alikuwa salama. Sema jina la Yesu ni ngome imara, nimelikimbilia niwe salama, watoto wangu wawe salama, kazini niwe salama, biashara yangu iwe salama, afya yangu iwe salama, ndoa yangu iwe salama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, maana imeandikwa, kila ulimi utalikiri jina la Yesu, na kila goti litapiga la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Ninavilazimisha leo vipige magoti mbele ya jina la Yesu, mbele ya jina la Yesu, mbele ya jina la Yesu. Na utangazia ulimwengu upige magoti, usarenda mbele ya jina la Yesu. Kila falme, kila mataifa, kabila za watu, jamaa za watu, usultani, ninaamuru leo vinyenyekee mbele ya jina la Yesu. Magonjwa yote yapige magoti mbele ya jina la Yesu. Umaskini upige magoti mbele ya jina la Yesu. Laana zote, magonjwa yote yapige magoti mbele ya jina la Yesu. Naliadhimisha jina, nalitukuza jina, naliinua jina, naliheshimu jina, maana imeandikwa, ndipo itakapowekwa bendera iliyoandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa damu ya Yesu, ewe naamuru leo bendera ipepee, bendera ya ushindi, bendera ya ushindi, bendera ya ushindi. Kila chochote kinachotakiwa kushindwa ninaamuru kiwe chini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kansa inapona kwa jina la Yesu. Uvimbe unatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yanapona kwa jina la Yesu. Vifungo vinavunjika kwa jina la Yesu. Umaskini unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watesi wangu wanarudishwa nyuma kwa jina la Yesu. Giza linaondoka kwa jina la Yesu. Giza linatoweka.
Jina la Yesu, laana inayeyuka kwa jina la Yesu. Mapepo wanatetemeka, mapepo wanaachia, wanaachia miguu yangu, wanaachia akili yangu, wanaachia moyo wangu, wanaachia mikono yangu, wanaachia kwa jina la Yesu, wanaachia kwa jina la Yesu. Hebu waharasi sasa waachie kwa jina la Yesu, wanaachia kwa jina la Yesu, wanaachia kwa jina la Yesu, wanaachia, wanaachia tumbo la uzazi, wanaachia akili, wanaachilia tumbo, wanaachilia biashara, wanaachilia kazi, wanaachilia watoto, wanaachilia afya, wanaachilia nyota, wanaachilia kibali, wanaachilia upendeleo, wanaachilia nguvu, wanaachilia fedha, wanaachilia biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaachilia upenyo wa kazi, wanaachilia mpenyo kwenye biashara, wanaachilia mpenyo kwenye maisha, wanaachilia mpenyo kwenye maombi, wanaachilia kiroho chako, wanaachilia mikono yako, wanaachilia maisha yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo katika jina la Yesu, maisha ya mtu huyu yakawekwe sawa, magonjwa yakatoeshwe, balaa zikatoeshwe, magonjwa yakatoeshwe, laana zikatoeshwe, shida ikaondolewe, balaa zikaondolewe, mateso yakaondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekapashandoroboshandaraba heratatataturoboshanderiababa herabatoroboshenderiabamamamama herakapayamandoroboshanderiabamamama heriabatoroboshenderiamamamama. Hebu pigie Bwana Yesu makofi tena. Naomba ukae, naomba ukae kwenye kiti chako kwa dakika chache tu. Nataka kuzungumza maneno machache, alafu baadaye Mungu akutendee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ya jina la Yesu. Siku zote jiposition. Kujiposition maana yake ni kujitia kati, yaani kujiweka kati. Usipojiweka kati, hakuna atakaye kuweka kati. Kwenye Biblia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Bartimayo, yule kipofu. Alisikia habari za Yesu siku nyingi sana. Alisikia habari za Yesu, na siku moja akasema hapana. Alikuwa na shida ya kutokuona. Kusikia kwake habari za Yesu hakumfanya aone. Aliendelea kuwa kipofu vile vile, japokuwa amesikia habari za Yesu. Lakini siku moja akasema, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu. Kumsikia Yesu na usimuone haina maana. Sijajua katika maisha yako kama unatamani na una kiu ya kumuona Yesu. Yesu ninayemzungumza umuone sio Mpolandi kwenye ile movie ya maisha ya Yesu. Na watu wengi ukiwaambia umuone Yesu, atavuta picha ya yule Mpolandi aliyeiga movie ya Yesu. Yule sio Yesu, na Yesu hafanani vile. Na kwa sababu umekuwa na picha hiyo na umeweka hiyo picha, ni ngumu kwako hata Yesu atakapokuja kumuona, kwa sababu tayari umeshatengeneza mazingira yako ambayo unamlazimisha Yesu unayetaka umuone aje kwenye mazingira yale ambayo umeyaweka. Hawezi kuja kwa namna hiyo.
Bartimayo akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Walikuwa makutano ya watu, akamwambia nyamaza, usimsumbue mwalimu, ana kazi nyingi sana. Lakini hakuacha kupaza sauti yake. Maana yake alifika mahala akaamua kujiposition. Amefika mahala amechoka, ameona kusikia tu habari za Yesu haitoshi, nataka nimuone mimi mwenyewe ni mtu wa namna gani, yukoje huyu Yesu? Na alipokutana naye shida yake iliondoka. Inawezekana shida yako haijaondoka kwa sababu tu jambo moja hujakutana naye. Lakini tamaa inajenga utamaduni huu siku zote. Unapoenda ibadani, tamani kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kumwona Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 12, ninaomba ufungue Biblia yako, kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 12. Nianze kuanzia ule mstari wa 20. Injili ya Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 20. Palikuwa na Wagiriki kadhaa miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Walimwendea Filipo. Hawa ni Wagiriki waliotoka Giriki, wameenda siku ya sikukuu. Wamesikia sikia sana habari za Yesu, namna anavyotenda miujiza, namna alivyo, wakaamua kwenda kwenye sikukuu. Wakamkuta Filipo, wakamwambia Filipo, tunaomba, sisi tunataka kumuona Yesu. Maana yake tangu wanatoka kwao, dhamira yao ilikuwa ni kumwona Yesu, mengine hawajui. Lakini pointi yao, target yao ni kumwona Yesu, mengine hawajui. Kama kuna mengine basi hayo hawajui, ila wanataka kumwona Yesu. Na huwezi kumwona Yesu kirahisi. Lazima uweke mkazo na lazima uweke effort yako pale. Nataka kumwona Yesu. Mwaka huu 2023 nataka nimuone Yesu kwenye maisha yangu. Mwezi huu wa 4, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4, nataka nimuone Yesu. Huu mwezi ukiisha nimuone Yesu. Na unaorodhesha mambo kadhaa ambayo unataka kwa hayo umuone Yesu. Ishi maisha yenye faida. Usiishi maisha ambayo hayana faida. Maisha ambayo hayana faida ni yapi? Unaenda lakini hujui nini unataka. Unapoteza muda wako. Daudi anakwenda kuwaona ndugu zake. Anapofika anamuona yule mtu anatokeza kuyatukana majeshi ya Israeli. Anauliza, ni nani huyu anayewatukana majeshi ya Mungu? Watu wanamjibu, huyo ni Goliati mtu wa Gathi. Akasema okay.
Wakasema na mfalme ameshatoa oda, akasema mtu yeyote ambaye yuko tayari kupigana ajitokeze. Daudi akasema atapewa nini? Afanye kazi sio na faida. Mimi siji kanisani bila faida. Hata wewe usikae nyumbani. Mimi sihubiri hapa bila faida. Ukiona hubiri basi kuna kitu na target. Hakuna kitu, unajua kunapokuwa na taraja, maana yake hata kama kuna jambo lolote la kukuvunja moyo au kukufanya usiende, hutakubaliana nalo kwa sababu kuna kitu unataka kukiwini. Yanapotokea mashindano na watu wanajiandikisha kwa sababu kuna kitu atapata baada ya kushinda. Kwa hiyo wote wanaenda wanang'ang'ania kitu kimoja tu, na huyu mtu anakuwa na nguvu kubwa ya kuhakikisha anashinda kwa sababu kuna kitu anakihitaji akipata. Kwenye maisha yako ya wokovu, usipokuwa na kitu umeweka kama target, yani kama msukumo wako ni nini? Msukumo wako ni nini? Yaani unapokuja kanisani nini hasa ambacho unalenga au ambacho unatarajia? Hicho kitakufanya unapofika kanisani uzingatie nini kilichokufanya ufike kanisani. Kikiwa hakipo, mambo yote yatakuwa kero, kwa sababu huna kitu ambacho unaona unaweza kukipata. Hawa Wagiriki wanasema tunataka kumuona, sisi tunataka tumuone Yesu. Walikuwepo wengi tu pale, lakini hao jamaa akasema sasa tumuone Yesu. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 22, Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Maana yake waruhusuni wale. Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Maana yake Yesu anapojifunua kwa watu, Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo langu ni nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ya jina la Yesu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Kumbe kuna mambo ili yafanyike, kuna jina lazima litajwe. Ina maana hili jina lina nguvu ya kuvifanya vitu vifanyike, na linapotajwa vitu vinafanyika. Hebu tuangalie tena Yohana 15:16. Yohana 15:16. Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mmuombalo Baba kwa jina langu awape. Mungu ana kila kitu cha kwako. Utaratibu kitoke kije kwako, lazima upite kwa storekeeper, ndio anaruhusu vitu vitoke. Maana yake jina la Yesu ndio linaruhusu vitu vitoke kwenye ulimwengu wa roho Kuja kwetu. Maana yake jina la Yesu ni password ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho au kuvichukua vitu kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake hili jina si la kawaida. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Yohana 16:23. 16:23. 16:23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya Yesu aliyasema akiwa na wanafunzi wake 12, wakienda Galilaya anazungumza yale, akienda Nazareti anazungumza yale, akienda Bethsaida anazungumza yale. Yesu akafa, akafufuka, akapaa zake akaenda mbinguni, akawaachia kazi Petro, Yohana na Yakobo. Tuangalie hili jina sasa, mwenye jina akiwa hayupo, kwa sababu mwenye jina hayupo sasa, ila ametuachia jina. Tuangalie sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Baada ya kuwa mwenye jina amekufa, amefufuka, amepaa, ameenda zake mbinguni, akawaacha wafuasi wake 12. Angalia kile ambacho kimefanyika. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, ni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana wakasema, tutazame sisi. Mstari wa 5, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kulia akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda wakimsifu Mungu. Mstari wa 10, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Wakawa na mshangao na kustaajabia mambo yale yaliyompata. Mstari wa 11, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Wakati Petro alipoona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabu haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Abraham na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. 16. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu yu mzima huyu, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Tubuni basi, tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwekwa kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyemweka tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokelewa mbinguni hata zije nyakati za kufanywa upya vitu vyote vilivyonenwa na Mungu kwa kinywa cha Musa, kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa kuwa Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii kati ya ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote ayanenayo atakayonena nanyi. 23. Na itakuwa ya kwamba kila mtu aliyemsikiliza nabii huyo na kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, manabii wote tangu Samueli na wale walio baada yake wote walionenwa walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni stori ambayo imebadilisha hali ya hewa iliyoko pale kwa kiwete huyu ambaye hakuwahi kutembea maisha yake yote tangu amezaliwa kupata kutembea tena. Na kilichofanya au kilichomfanya atembee ni nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu ambayo imetamkwa na Petro na Yohana wakiwa wamemwamini Kristo, ikaleta mabadiliko kwa aliye kiwete, akaweza kutembea kwa miguu yake. Kwa maana nyingine, ndani ya hili jina iko nguvu, na utaona baada ya kuwa wamefanya haya yote, baada ya kuwa wamefanya haya yote, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7, lilitokea tishio na watu wengi au jamii kubwa ya makuhani wakaingia kwenye utata. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7. Nianze mstari wa 5. Kesho yake wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Kwa nini wanakusanyika? Wamesikia kuna kiwete ametembea, na amesikia kuna vijana wawili ambao wao wamemtamka tu Yesu, na walipotamka jina la Yesu huyu bwana akatembea, na wakataka wapate uhakika wa kujua kilichotendeka na waliotenda wametumia nguvu gani na mamlaka gani na jina gani. Mstari wa 6, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, walipowaleta katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnafanya haya? Maana yake ni nini? Tayari dini hapa za hawa mabwana zimeanza kuingia mashakani, kwa sababu kuna kitu kingine kimetokea. Watu wanatumia jina la Yesu, wanatumia nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu.
Kubadilisha maisha ya watu, kutoa magonjwa kwenye miili ya watu, kutoa ulemavu kwenye miili ya watu, kuwafanya wasioenda waweze kwenda, wasiotembea waweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jina ambalo linazungumzwa hapa kimsingi ni mkusanyiko wa majina mengi sana ambayo yamefungwa katika jina moja. Maanake ndani ya hili jina kuna kila kitu ambacho mimi na wewe tunakihitaji. Na ndiyo maana ukilielewa jina la Yesu na ukaliamini jina la Yesu na ukalitumia ipasavyo jina la Yesu, lina uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako, iwe ni biashara yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni watoto wako, iwe ni maisha yako ya kila siku, badiliko linaweza kutokea kwa sababu ndani ya jina imo nguvu. Na ili kujua hayo, maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema hakuna jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Maana yake jina pekee la Yesu ndilo lenye uwezo wa kumwokoa kila mtu na kila yeyote yule anayehitaji wokovu. Hebu angalia, tukiendelea kusoma hapo mstari wa 8. Kumbuka umeulizwa swali ule mstari wa 7 kwamba kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnafanya haya? Mstari wa 8, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama akiwa mzima mbele yenu leo. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama. Mtu huyu ambaye alikuwa hawezi kusimama, kwa jina hilo huyu mtu anasimama. Ni maisha gani, ni mambo gani kwenye maisha yako yamekaa chini hayasimami? Wapaswa kuliitia jina la Yesu ili asimame. Kama ni biashara yako imeanguka chini, wapaswa kuliitia jina la Bwana ili biashara yako inuke tena. Ni eneo gani kwenye maisha yako limelala? Tunaona Petro anamjibu kuhani mkuu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akamwambia, huyu mtu dhaifu mliyemuona ametembea ni kwa nguvu ya jina la Yesu wa Nazareti ndiyo limemfanya asimame, na kama mnavyomuona leo. Sasa kumbe kuna mambo hayawezi kusimama kama hakuna nguvu ya jina la Yesu, kama halipo jina la Yesu. Ni vitu gani kwenye maisha yako havisimami? Basi siri ni kuliitia jina la Bwana, ni kuliitia jina la Yesu. Jina la Yesu lina uwezo wa kuvisimamisha vilivyolazwa chini na vikasimama na vikaenda na vikaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 11 anasema, yeye ndiwe jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ina maana duniani chini ya mbingu leo hakuna jina jingine.
Lina uwezo wa kuleta wokovu. Sasa wokovu, watu wengi tunaishia tu wokovu kwa maana kwamba kuokolewa dhambini na kutengenezwa na kusafishwa kuwa watakatifu wa Mungu. Tunaishia hilo neno kwamba wokovu ni hivyo, lakini ina zaidi ya hapo. Wokovu ni zaidi ya kusamehewa dhambi. Wokovu maana yake ni kupona magonjwa. Wokovu maana yake ni kusaidiwa kwenye eneo ambalo umekosa msaada. Wokovu ni kila eneo, ni kila mahali, ni kila sehemu. Wokovu unahitajika, na ndiyo maana unapoona vitu haviendi na hujui cha kufanya, mbingu inakushangaa, kwa sababu tayari tumepewa jina linalopasa wanadamu kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu, na wapaswa kuliitia hilo jina. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21. Anasema, na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Ni kiasi gani? Ni kwa kiwango gani? Ni kwa idadi ipi huo unalitia jina la Bwana kila unapokutwa na matatizo? Hiyo itajenga uimara wa kuliamini na kulitegemea na kulitumaini jina la Yesu katika maisha yako. Lakini maandiko yanasema jina la Bwana ni ngome imara, kila aliyelikimbilia amekuwa salama. Hebu angalia Mithali 18:10. Mithali sura ya 18 mstari wa 10. Mithali 18 mstari wa 10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Hakuna usalama nje ya jina la Yesu. Hakuna wokovu nje ya jina la Yesu. Hakuna kujibiwa maombi nje ya jina la Yesu. Hakuna kupata kazi nje ya jina la Yesu. Hakuna kufanikiwa nje ya jina la Yesu. Mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe. Ina maana kupitia jina tulilopewa wanadamu chini ya mbingu, tusipolitumia hasara itakuwa kwetu, sio kwa Mungu. Na hatujaweka mkazo na hatujaweka msisitizo kwenye kulitumia jina la Yesu. Hatujaweka hivyo. Na ndiyo maana hatujaona matokeo yoyote kwenye maisha yetu ya kweli, kwa sababu hatuitumia. Lakini tunaona walioitumia jina la Yesu, namna ambavyo maisha yao yalibadilishwa na maisha ya wengine yaliyobadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, ili vitu vije kwenye maisha ya mtu, basi jina la Yesu ndio linaruhusu viende, sio jina la Bikira Maria, sio jina la mtume, wala sio jina la Petro, wala sio jina la Yohana wala Paulo, ni jina la Yesu. Sasa kila unachokiona duniani kina jina. Magonjwa kwa mfano, kansa ni jina, kansa ni jina, lakini halifui dafu kwenye jina la Yesu. Kwa nini halifui dafu kwenye jina la Yesu? Ndani ya jina la Yesu kuna jina la Mungu linaloitwa Elohim. Ndani ya jina la Yesu kuna jina ambalo linaitwa Shama. Kuna jina linaitwa Adonai. Kuna jina linaitwa Ebeneza. Kwa hiyo unapoliita jina la Yesu, na ndio maana kila atakayeliitia kwenye mazingira yote, kwenye hali zote, lenyewe jina la Yesu linachambua lifiti au ligonge wapi, kwa sababu ni jiwe kuu la pembeni. Lenyewe linaangalia pa kupiga. Wewe unaweza usijue, Lakini unaposema tu katika jina la Yesu, lenyewe linajifunua mule ndani, kwa sababu ni mkusanyiko wa majina mengi, ni mkusanyiko wa majina mengi mule ndani. Unaposema katika jina la Yesu, lenyewe linaelewa liende, ni mkono, ni nyundo gani itoke. Je, ni Jehova Shalom? Je, ni Jehova Jireh? Je, ni Jehova Eligibo? Je, ni Jehova Shama? Je, ni Jehova El Shaddai? Je, ni Jehova Eliorama? Ni Jehova Jireh? Unaposema tu kwa jina la Yesu, kuna vitu kule ndani vinajitengeneza na mshale unatoka, adui yako hajui nini kimempiga, kwa sababu umetaja tu jina la Yesu, lakini lenyewe lina uwezo wa kujimodify likawa vile unavyotaka wewe liwe. Si kama unanielewa? Na ndio maana lazima ufanye mazoezi katika maisha yako kila itwapo leo kulitumia jina la Yesu. Litumie jina la Yesu, liwe karibu na kinywa chako, kama ambavyo mama lipo kwenye kinywa chako. Kitoka kitu kalikuwa tu mama, mama. Sasa kwa nini mama? Kwa sababu huwa unaita sana mama tangu ukiwa mdogo, na ndio maana limekukaa kwenye mdomo wako haitoki. Hasa hamisha hilo sasa, anza kuweka jina la Yesu ndani ya kinywa chako. Maana yake chochote kikitokea ukiita jina la Yesu, ushaharibu biashara tena. Kama ilikuwa kuna tego limewekwa, kama ilikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa limetegeshwa, lilishasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu umelitia jina la Bwana. Na maandiko yanasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Maana yake umeruhusu wokovu kwenye maisha yako, kwenye eneo husika. Hebu sema kwa jina la Yesu. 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 Naiteka nyara misingi yote ya uovu kwa jina la Yesu. Sema nateka nyara watawala wa giza kwa jina la Yesu. Sema nabomoa himaya za ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Sema naangamiza watesi wangu kwa jina la Yesu. Sema nawapiga piga watesi wangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila utawala unaoinuka kinyume na uangusha kwa jina la Yesu. Kila utawala unaojiinua uchukue hatamu, sema na ubomoa kwa jina la Yesu, na uangusha kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Leo niokolewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu niokolewe. Biashara yangu iokolewe, familia yangu iokolewe, watoto wangu waokolewe, taifa langu liokolewe, jamii yangu iokolewe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fumba macho yako, fumba macho yako, alafu useme haya maneno nitakayokuongoza, uyaseme kutoka ndani ya moyo wako. Funika macho yako, funga kitabu chako. Kama una vitu vyako vifunge, alafu fumba macho yako, alafu utamke maneno. Nataka tufanye kazi. Kuna jambo lazima likuachie kwenye maisha yako, kwa sababu kuna hatua ambayo watakiwa upige, lakini kuna jambo limeshika hatua zako. Funika macho yako, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Taja jina lako, sema kwa jina la Yesu. Mimi Adriano Makazi ninajiweka wakfu tangu siku ya leo, naliamini hili jina, naliinua hili jina, jina la Yesu lipitalo majina yote katika mbingu, katika nchi na chini ya bahari. Sema kwa jina la Yesu, ninatetemesha kila misingi iliyojengwa tangu mwanzo ya kishetani. Sema kwa jina la Yesu, ninaivunja vunja ile Iliyojengwa ndani yangu, kwenye akili zangu, kwenye moyo wangu, kwenye fikra zangu, kwenye mawazo yangu, sema kwa jina la Yesu, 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 ninaamuru niachiliwe na kila mkono ulionishikilia katika roho, katika nafsi, katika mwili, mahala popote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila jiwe lililowekwa maishani mwangu, sema nalibomoa, naliponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utawala wa majini ninauharibu kwa jina la Yesu. Utawala wa mashetani ninauharibu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kwa jina la Yesu mapepo wanaliamini na hata kutetemeka. Ninaamuru mashetani waliovaa mili, waliokaa ndani yangu, walioshikilia maisha yangu, watetemeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho chafu zilizotumwa ndani yangu zikashikilia uchumi, zikashikilia elimu, zikashikilia nyota yangu, zikashikilia akili yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kuanzia sasa. Katika ulimwengu wa roho ninaamuru shambulio, ninaamuru shambulio kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uchumi wangu uachiliwe kwa jina la Yesu. Afya yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Hatua zangu ziachiliwe kwa jina la Yesu. Maisha yangu yaachiliwe kwa jina la Yesu. Achia roho ya uzito, achia leo kwa jina la Yesu. Roho ya usingizi, achia leo kwa jina la Yesu. Roho ya uchafu, achia leo kwa jina la Yesu. Roho ya dunia, achia leo kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, achia leo kwa jina la Yesu. Roho za mashetani, achia leo kwa damu ya Yesu. Roho za wivu, achia leo kwa jina la Yesu. Roho za mateso, achia leo. Roho ya upofu, achia leo kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, achia leo kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, achia leo. Roho ya kukataliwa, achia leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moyo wangu ulioshikiliwa leo naamuru uachiliwe kwa jina la Yesu. Macho yangu yaliyoshikiliwa leo naamuru yaachiliwe kwa jina la Yesu. Miguu yangu iliyoshikiliwa leo naamuru iachiliwe kwa jina la Yesu. Mikono yangu iliyoshikiliwa leo naamuru iachiliwe kwa jina la Yesu. Uchumi wangu ulioshikiliwa leo naamuru uachiliwe kwa jina la Yesu. Kila gereza lililonishikilia leo naamuru liniachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mashetani mliotumwa, mliowekwa kwenye maisha yangu, Kwa jina la Yesu, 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 achia kuanzia sasa. Ninaamuru nuru itokee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Njia ipatikane mbele yangu kwa jina la Yesu. Uhuru wangu unifikie kwa jina la Yesu. Baraka zangu ziniatamie kwa jina la Yesu. Ulinzi wa kimungu uwe juu yangu, kwa watoto wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye kazi ya mikono yangu na kila nifanyalo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila madhabahu niliyojengewa leo ibomoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyojengwa ikafunga hatua zangu, maisha yangu, sema ibomoke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naliweka jina kwenye kinywa changu, kwenye akili yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu, kwenye uso wangu, kila nitakapoliita jina la Yesu, ninaamuru vile vyote vilivyoshika na kuingilia maisha yangu, uhuru wangu, viporomoke, vibomoke, viharibike, viteketezwe kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.